Kwamba kuna party ya VIP na tukienda huko atatupatia milioni 5 5 mimi na Sharon. Anti akacheki. Akawa anamsikiliza akasema, aise, unasema milioni 5? Ndiyo, milioni 5 naira. Atatupatia hiyo tukienda huko. Kwenda tu kwenye party anatupatia milioni 5. Ndio alivyotuambia kwamba tukiweza kufika hapo kwenye party tutafanikiwa kupata hiyo milioni 5. Basi anti yake akawa anamwambia, aise, wewe unaona hizo milioni 5 ni kidogo na unaweza kupata hivyo kirahisi rahisi. Ndio alivyotuambia. Akasema aise, mimi sidhani, lakini na sidhani kwamba hiyo hela ni hela ambayo ni halali na ni kitu ambacho kitaenda kutokea, sio kizuri, kwa sababu mtu ambaye anatoa milioni 5 tu hivi kirahisi sio mtu mzuri. Akawa anajaribu kumconvince auntie yake pale Evelyn, akamwambia hii ni nafasi ya kutoka kimaisha. Akamwambia ha, nafasi gani hiyo imekuja kirahisi rahisi hivyo ya kutoka kimaisha? Wewe unachukulia tu issue kwamba ni kirahisi hivyo unavyodhani? Basi Evelyn hapo akawa hana tena cha kuongea, lakini auntie yake akamkanya akamwambia sitaki wewe na ndugu yako muende kwenye hiyo party na msijaribu kwenda kwenye hiyo party kwa sababu sidhani kama itakuwa ni salama na kama itakuwa ni sahihi kwenda kwenye hiyo party. Basi Evelyn akawa pale anaongea ongea na anaongea ongea visivyofaa. Basi auntie yake akawa anamkanya tu, akawa anamwambia usijaribu kwenda kwenye issue kama hiyo. Kwa sababu hela zinatafutwa sio kirahisi kama hivyo unavyodhani. Hata hizi hela ambazo mimi nazitafuta hapa sizitafuti kirahisi rahisi kihivyo. Mimi nafanya kazi. Kwa hiyo unadhani watu ambao wanaishi hapa wana hela, wana mijengo ni watu ambao ni wazuri? Basi asubuhi tunamwona Sharon na Evelyn wanataka kuondoka. Ameshamwaga hapo auntie yao. Auntie yao anamwambia kwamba mnaamua kutoka katika hii nyumba na kwenda kwenye hiyo party ambayo niliyokatazeni. Kwa hiyo sitaki kuwaona tena mnarudi katika nyumba hii. Yaani mkiondoka tu msirudi katika nyumba hii. Basi Sharon akamwambia, kwa nini unafikiri tu sisi tutarudi katika nyumba hii? Haturudi katika nyumba hii. Na sisi baada ya kutoka kwenye party tunaenda kununua nyumba na sisi tunakuwa na kwetu, tutakuwa na sehemu nyingine ya kuishi. Lakini auntie yake akawa anazidi kumsisitiza Evelyn kwamba asiende kwenye party hiyo. Akamwambia jaribu kusikiliza moyo wako, usijaribu kwenda huko, kama moyo wako hutaki kwenda huko usiende. Lakini Sharon akawa anamng'ang'ania, akawa anamwambia Evelyn, tuondoke twende zetu, achana na auntie bana. Basi tuondoke. Basi akawa amemshawishi mdogo wake Evelyn, wakawa wanaondoka. Lakini auntie yake akawa anajaribu kumsihi. Basi baadaye tunaona Sharon na Evelyn wakawa wameshafika eneo la party. Kuna huyu mzee huyo hapa ambaye ndio aliwalika, lakini Evelyn akawa anajihisi sio mwenye furaha tena baada ya kuingia mahali hapa. Basi huyu mzee akamwambia, ndio eneo la party hapa, hii hapa, na hapa ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya hiyo party. Nyie msijihisi vibaya, msijihisi wapweke. Au sio? Kuna watu wakubwa ambao mtakutana nao hapa leo. Lakini Evelyn akawa anamng'ang'ania dada yake, tuondoke, tuondoke. Dada yake hakuelewa. Basi jamaa akaona isiwe shida, akaamua kwanza kuwatumia kiasi cha naira milioni 5 kwanza kwenye simu ili kuwaondoa hofu. Akamwambia kwamba ni waondoe hofu, ngoja nikutumie hela. Basi kiasi cha naira milioni 5 ikawa imeingia kwenye simu ya Sharon. Basi Sharon alivyotoka simu acheki, kitu hicho kimeshakubali. Basi hapo hata Evelyn mwenyewe akawa ameshawishika, akamwambia sawa, haina shida, mjihisi huru. Basi baadaye tunaona hapa wameletea vinywaji, party tunaona ndio inataka ianze. Wakawa wanacheki hizo hela kwenye simu hawaamini. Mara ghafla tunaona Evelyn anataka aende nani chooni, akawa anamuuliza basi mlinzi hapa chooni ni wapi? Alikomwacha huku dada yake ambaye ni Sharon, tunaona Sharon kama anahisi usingizi, kama hajielewelewi, kama amelewa, sijui nini. Kumbe kwenye vile vinywaji waliwekea madawa ya kulevya. Kwa hiyo Sharon hapa akawa ameshalewa tayari. Na kwa upande wa pili tunaona mzee akiwa anaongea issue ya biashara, biashara ambayo sio sahihi. Basi tunamwona hapo Evelyn akawa anamsikilizia kwa makini. Afikiriza kwa makini, anasikia kwamba mzee anafanya biashara ya viungo vya wanadamu. Basi akawa amejishika mdomoni akasema, aisee, ni kwenye mtego gani huu tumeingia? Basi alivyotaka asikie zaidi akawa amedondosha kitu. Basi mzee akawa amesanukia hii issue. Ni kinini hicho kinadondoka? Kuna mtu alikuwa anasikiliza au imekuwaje? Basi akamwambia senator, ngoja nipe dakika chache hivi nifuatilie, maana kuna kitu hakipo sawa. Basi alivyotoka huko akaja fast kuja mstua dada yake. Basi na yeye madawa yalikuwa yamemzidi akawa hajiwezi tena. Ghafla mzee akaja hapa akamwambia, kwa hiyo wewe ndo unajiona mjanja? Unajiona mjanja. Kwa hiyo akawa ameshasanukia issue yote. Kwa upande wa pili tunaona auntie yao akiwa anajaribu kuwapigia simu lakini hakuweza kuwapata. Basi akawa amepagawa na watu walivyoenda kwenye party.
Basi baada ya masaa machache tunaona Sharon yupo na Evelyn. Wanajikuta hapo kwenye chumba ambao kuna maiti. Kila wakicheki huku ni maiti. I say, issue gani tumejiingiza? Wakijaribu mlango umejiloki. Basi tunaona mzee hapa anampigia dokta, anamwambia dokta, vipi? Mbona umechelewesha issue? Dokta ambaye ndo huwaga anafanyaga naye kazi hii ya viungo. Kwa hiyo dokta ndo anakuwaga anatoa viungo vya watu. Kwa hapo akawa anampigia simu akamwambia vipi, mbona unachelewesha issue? Kwa upande pili tunaona mlinzi wa mzee ameshafika, anambia acheni kupiga kelele maana hii nyumba ina soundproof, kwa hiyo hata mpige kelele haiwezekani. Tunaona Sharon kamsukuma ule mlinzi, basi akawa amekimbia. Mlinzi alivyoondoka chini basi akawa ameumia vibaya sana kwa hiyo kujiweza. Hapa tunaona wamesharudishwa tena maana nyumba yote ilikuwa imelokiwa, kwa hiyo hawakuwa na sehemu ya kutoka. Basi baadaye mzee akaona isiwe noma, akaamua mwenyewe kuingia kazini, akavaa vitu vya udokta hapo, mavazi ya kidokta. Basi akamdunga sindano ya usingizi Elvin, basi na tayari kuanza kazi. Basi akaanza hapo kazi ya kutoa viungo. Sasa kwa upande wa pili huku kuna anti. Anti akasema kwamba najihisi vibaya, kuna kitu ambacho nachoona hakiendi sawa, nasi kuna kitu hakiendi sawa. Twende kwanza tutafute watoto. Basi akawa ameondoka na rafiki yake ili kuweza kwenda kuwatafuta watoto. Kwa upande wa pili kwa sasa tukaona ikawa nimefika ni zamu ya Sharon. Basi akamwambia ni zamu yako, nyanyuka fasta twende. Basi Sharon alikuwa anajua kupiga teke, bana akambamiza wewe hapo mlinzi. Basi mlinzi akawa anaugulia Sharon nduki, akawa amekimbia. Basi alipokuwa anakimbia akasema, ngoja nikacheki kwanza nimtafute mdogo wangu. Alipoingia katika chumba hichi basi akawa, nani huyu? Nani huyu? Basi alipofunua hapo akacheki, akamwona kumbe ni mdogo wake. Mdogo wake ambaye ni Evelyn. Basi akajaribu kumuita, kutigisa, basi akagundua kwamba amefariki. Baadaye tunaona mzee akamfuma Sharon. Basi Sharon akawa anajaribu kujitetea hapo, akamwambia usinisogelee, ukinisogelea hapa nakuua. Basi mzee akajaribu kumdhibiti hapo. Tunajua mwanaume ni mwanaume tu. Akamdhibiti hapo mwanamke nani ambaye ni Sharon. Basi baadaye akawa amedhibitiwa, lakini Sharon anapiga kareti huyo balaa. Basi tunaona Sharon akachukua shindano ile, basi akawa amemdunga pia na yule mzee ambaye ni mhalifu ambaye anauza viungo vya wanadamu. Tunaona mzee anarudi hapo anataka ampige Sharon, lakini kwa bahati mbaya ile shindano ikawa imeshamuingia tayari na akawa amelala hivyo namna hiyo. Basi Sharon akaona kwamba ndo nafasi hii ambayo inabidi niitumie ili niweze kurudi nyumbani. Sasa kwa upande wa pili huku tunaona anti yupo hapa sebleni. Ina maana kwamba yupo ni kwenye njozi ambayo anaiota. Basi anaota hapa yupo na Evelyn. Evelyn karudi. Evelyn alivyorudi akamwambia kwamba nimerudi. Basi anti akamuuliza nani yupo wapi Sharon? Akamwambia Sharon yupo njiani, lakini nakuja kuomba msamaha kwa makosa yote ambayo tulikutendea. Tukufanyia vitu ambavyo havikuwa sahihi kwako. Kwa hiyo naomba tusamee anti kwa vyote ambavyo vilivyotokea. Basi anti akamwambia usijali, usijali kuhusu hilo. Lakini nilikuwa nakuulizia dada yako Sharon. Sharon yupo wapi? Mbona umekuja peke yako? Akamwambia anti, mimi naondoka. Unaondoka? Basi wanatupigisha hapo, kumbe anti alikuwa anaota. Alivyotoka tu usingizi basi akawa anaita Sharon, Sharon. Baadaye tunaona Sharon ameshafika huko home. Kumbe ilikuwa ni asubuhi bana. Sharon kafika nyumbani kwao asubuhi, amechoka nyanga nyanga na zile madawa kulevya walivyowapatia. Cheki kwanza uso wake ulivyochange hapo. Sio poa bana, wewe unacheza na kufa, chezea kufa wewe. Niseme. Basi akawa amedondoka hapo ghafla. Kwa baadaye tunaona Sharon ameshaamka. Baada ya kuamka basi akawa anamhadisia anti yake mkasa wote ambao aliwakuta huko kwenye party walikokwenda. Basi akawa anamwambia anti, wamemuua. Wamemuua anti. Anti akasema wamemuua nani? Hem niambie. Akasema wamemuua Sharon. Basi anti yake amemwambia, sijakuelewa unasemaje? Wamemuua Sharon, wameondoka naye. Basi anti yake akawa ameelewa. Ndio hivyo. I say. Basi anti yake akawa analia pale. Akawa analia pale nini? Basi wakawa ni watu wa majonzi. Anti yake alisikitika sana kwa kuweza kumpoteza Evelyn, kwa sababu alikuwa anampenda sana Evelyn. Basi Sharon ikabidi amwambie mahali ambapo tukio liweza kutokea. Kilichofuata wakawa wamefika eneo la tukio tayari kwa kubeba mwili wa Sharon ambao wanaenda kupeleka mochwari. Basi wakasikitika sana I say. Na pia yule mzee na mlinzi wake wakawa wamekamatwa wote wawili na kupelekwa jela kwa matukio machafu ambao walikuwa wakifanya kwa muda mrefu sana. Baada ya siku chache mzimu wa Evelyn ukawa unamtokea Sharon. Sharon akawa anajihisi kwamba yupo na Evelyn.
Wakati Evelyn ameshafariki kwa muda sasa, lakini akawa anajihisi kama vile bado yupo na ndugu yake kwa sababu walikuwa wanatembea wote kwa pamoja. Basi na hali hiyo ilipelekea Sharon aweze kuchanganyikiwa kama jinsi hapo alivyo anaongea peke yake. Hadi anti yake na rafiki yake wakawa wanamshangaa jinsi alivyokuwa akiongea mwenyewe. Rafiki ya anti yake akasema hii sio hali ya kawaida, inabidi tumpeleke hospitali. Basi Sharon akapelekwa hospitali ili aweze kutibiwa. Na huu ukawa ni mwisho wa movie hii. Hii movie nadhani imefundisha kitu, hasa dada zetu wale wenye tamaa, wenye kupenda kupata pesa kirahisi, ndo kama hivyo ni mwisho wake inavyokuwa. Sawa mtu wangu wa nguvu, na huu ndo hapa ndo kwa mwisho wa movie hii. Tukutane kwenye movie nyingine. Kwa hiyo usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe pia ili kuweza kupata movie zingine kali katika channel yetu hii. Bye bye.